Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Sauti ya Wahamiaji TV Online, ni wasaa mzuri wa kuweza kukutana na wewe kwa mara nyingine tena katika kukuletea matukio yetu ya siku ya leo, ikiwa tariki 9 Julai 2025. Kama ujuavyo, Sauti ya Wahamiaji TV Online yako yenye kuwa na makao yake pa Fizi Center, makao makuu ya tarafa hilo Kivu Kusini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa namna hiyo, unajua ukipata fursa ya kufuata habari mbalimbali zinazohusia na usalama, uhusiano wa kijamii, elimu, mazingira, siasa, hasa tukikazia sana kuhusu maisha ya wahamiaji wa ndani na familia zilizowapokea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kukaribisha moja kwa moja hivyo kufuata taarifa yetu ya habari ya hii siku ya leo, na huu hapa ni mtasari wake. Hali ya usalama yaripotiwa kuwa tulivu pa Mukera katika sekta ya Mutambala tarafani Fizi baada ya milio mingi ya risasi kusikika wiki iliyopita. Maelfu ya askari jeshi wa taifa FARDC ya wasili pa Kalemi kuelekea Uvira ili kugomboa mji wa Bukavu na Goma. Waasi wa AFC M23 wasababisha maafa makubwa kwa wakazi wa eneo la Walikale jimboni Kivu Kaskazini. Mtazamaji mpenzi, kuna haya na mengine mengi ambayo tumekuandalia katika taarifa hii. Ambatana nasi mwanzo hadi mwisho uhabarike vya kutosha. Jina langu ni Ite Asandi Muzungu Tony. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, hasa kusambazia wengine ili wawe wakipata taarifa zetu kwa muda mwafaka na karibu. Tuanzie taarifa hii msikilizaji, katika maeneo ya Fizi ambako mkuu kiongozi wa sekta ya Nganja Bwana Akilu Bernard Cosmos aliendesha mkutano wa vyombo vya habari vya eneo la Fizi, Baraka na Itombwe kwa lengo la kueleza namna alivyoondoka katika uandishi habari na kujikita katika siasa, pia kuonesha miradi aliyotekeleza kwa muda wa miaka miwili akiwa kwenye wazifa huo. Katika mazungumzo na Sauti ya Wahamiaji TV Online, mkuu kiongozi huyo wa sekta ya Nganja ameeleza na kuonyesha lengo la mkutano huo.
Lengo kwanza ilikuwa kuonesha wenzangu wa journalist namna gani nilitoka katika kazi ya uandishi habari na kuingia kwenye siasa. Hilo lilikuwa la kwanza, na la pili nikaweza kuwaonesha ni miradi ipi ambayo tayari imefanyika Nganja, sababu kazi nikiitumika vibaya, hata kwenye uandishi wa habari nyinyi kama vile wa journalist mna tatizo. Kutukaniwa kwangu au gestion yangu ikikuwa vibaya, hata nyinyi nanyi pia mtakuwa mnabeba hiyo dosari, sababu kila mara itakuwa comme reference, mwenzenu alipewa Nganja lakini alishinda. Sasa hayo yote nilipenda mje ili muweze kujua namna gani nilitoka kwenye uandishi wa habari na naingia kwenye siasa, na sitarudi nyuma. Mimi tayari naingia kwenye siasa na miguu na kichwa na mikono yote. Na hivyo walio wengi wanaweza niuliza kwamba sasa unaingia kwenye siasa, wewe una malengo gani? Mimi ni malengo ya kuwa mfanya siasa, na maelekezo mengine nasubiria kinara wangu wa chama, kinara wangu ambaye alitoa kwenye uandishi wa habari, Maitre Jean-Jacques Elakano, yeye ndio yuko na busole ya kunionyesha nini cha kufanya baadaye. Ni hiyo bwana journalist, na miradi mingine mingi ambayo tayari tumeshatekeleza Nganja, wenyewe mliyashuhudia. Kwa muda huu mchache sina muda kabisa wa kuweza kuyasema, sababu naweza kamata muda wote.
Huko Mukera, kama ulivyojuzwa kwenye mtasari, ni kwamba hali ya usalama imerejea kuwa tulivu mwanzoni mwa wiki hii tunayo, kisha kusikika kwa milio ya risasi kwa muda wa siku mbili mnamo wiki iliyopita ndani ya kijiji cha Mukera, groupment ya Basimukuma wa Kusini, sekta ya Mutambala tarafani Fizi. Kwake mkuu wa kijiji hicho Bwana Mbuka Olengo amesema hali imerejea kuwa tulivu baada ya kikao cha baraza la usalama alichoandaa Jumatatu ya wiki tunayo pamoja na wakuu viongozi wa kijeshi kijijini humo, ambao kwa pamoja walikubaliana kurejesha amani na kuweka nguvuni askari jeshi wote waliosababisha vurugu katika eneo hilo. Upande mwingine, mkuu huyo wa kijiji ameomba kwa uongozi wa kijeshi operesheni Sokola ya pili yenye kuwa na makao yake pa Uvira kuondoa haraka wanajeshi hao wa kitengo cha Gepard na kuleta wengine ambao watatenda kazi kwa kulinda raia na mali yake. Hata hivyo, ameomba wanajeshi hao kuwaza namna ya kwenda kwenye shamba la mapambano kupiga adui kuliko kunyanyasa raia wasio na hatia.
Ujumbe ambao tunaweza tukapeleka kwa wakuu viongozi wa jeshi hapo Uvira, jeshi hii ambayo tunayo hapa Mukera ni jeshi ambayo haijue malengo walioingilia jeshini ya kuchunga raia na mali yake. Kwa hiyo tungehitaji kuwe mabadiliko ili watupelekee unité ambayo itakuwa na malengo ya kuchunga raia na mali yake yote.
Raia wa eneo hilo wanatishia kuacha kijiji wazi endapo hali kama na hiyo itarudilia mara nyingine tena. Huko Kalemi ni kwamba zaidi ya askari jeshi wa taifa 7,000 pamoja na washirika wao wametua pa Kalemi mwanzoni mwa wiki hii wakielekea mjini Uvira. Licha ya kwamba lengo la kuelekea kwao Uvira halijajulikana kisawasawa, wachambuzi wengi wanadhani kwamba ni katika ile hali ya kujiandaa kwa ajili ya kuweza kufanya mashambulizi makali ili kugomboa mji wa Bukavu na Goma ambao inamilikiwa na waasi wa M23 kwa zaidi ya miezi mitatu sasa. Waasi hao pia wa M23 wanazidi kujisuka kwa lengo la kuweza kutaka kuteka mji wa Uvira na kusonga mbele zaidi. Wazalendo ambao wanaopatikana kwenye shamba la mapambano wanadai kuwa muda wa kumpa adui wao nafasi umekwisha. Kwa sasa wanajiandaa kwa mashambulizi yoyote ambayo adui anaweza kuyatekeleza dhidi yao. Waubwila Mwila Dalton alizungumza nasi.
Kuna watu wengine wanashukuaka wanashindwa kureconnaître kazi yenye watu wengine wanafanya. Kwa sasa kuna watu ambao hawareconnaître wala hawajui kazi ambayo sisi tulifanya. Wakati sisi tulitoka mterritoire ya Fizi, Fizi bien sûr ndio fief yetu. Fizi ndio base SNPCC. Wakati sisi tulitoka huku, tulienda kukuta Uvira au mu plaine ya Ruzizi mlikuwa situation ilikuwa critique. Situation ilikuwa ya mubaya. Et d'ailleurs à Uvira en particulier, tout le monde s'attendait que M23 atakuya na tafa, donc atakuya. Parce que wakati sisi tulienda tulikuwa tunakutanana na matroupes za basoldats kwa pako na kiaba na kitu. Donc ilikuwa promenade. Akasema ni repli stratégique ya madesa et quelques de kilomètres. Tulijiuliza repli stratégique ya madesa et quelques de kilomètres. Na tuijue mu stratégie militaire. Mais wakati sisi tulifika tuliétouffer ennemi na mpaka ikasimamishwa, tukasimamisha adui maeneo ya Kamanyola. Mpaka processus hizi za cessez-le-feu zinafika kwa kazi ambayo sisi tulifanya. Na Mungu wa mbinguni anajua kazi ambayo tulisimamisha adui. Ndio kazi, na nijibu kusema ya kwamba tumesimamisha adui. Hii maprocessus inakuta kazi ambayo tunafanya. Na mpaka hivi tunaendelea kufanya. Hata hii maprocessus yenyewe wanafanya ya cessez-le-feu. Mais unajua atujue kama adui ana mpango gani. Labda anaweza kuwa na plan B, labda hii vita ni plan A, labda anaweza kuwa na plan B. Mais wakati anaandaa plan B na sisi tunaandaa plan C.
Katika tarafa la Walikale jimboni Kivu Kaskazini ni kwamba uwepo wa waasi wa M23 katika groupmenti ya Kisimba unaendelea kuzusha hali ya usalama mdogo maeneo hayo. Mapambano ya mara kwa mara yamekuwa yakiripotiwa kati ya vibaraka vya Rwanda nalo jeshi la taifa FARDC linalosapotiwa na wazalendo. Licha ya wananchi wengi kuyahama makazi yao, usalama huo mdogo unasababisha pia kuunguzwa kwa vijiji kadhaa. Mnamo tariki 26 Juni, vijiji vitatu mkiwemo Buhimba, Ngabi na Chanjikiro ndivyo viliweza kuunguzwa katika eneo la Bana Mulema. Katika groupmenti ya Kisimba, familia 822 ndizo nyumba zao zimekumbwa na janga la moto, mkiwemo 468 pa Buhimba, 131 pa Ngabi na 223 pa Chingiriro. Hivyo hivyo shule moja iliweza pia kuunguzwa. Mashirika ya kiraia yaomba serikali na mashirika ya kiutu kuwajia na misaada wahanga, kwani maisha yao ni magumu mnamo maeneo ambayo wamekimbilia na kupata hifadhi. Hakuna msaada wowote ambao wameshaupata hadi sasa. Wengi wao wameanza kuelekea porini ili kuishi huko, jambo ambalo linaweza kuzidisha hali ya wahanga kuwa mbaya zaidi. Mwishowe, kesi aliyekuwa waziri wa sheria na ulinzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Constant Mutamba amesikilizwa Jumatano ya tarehe 9 Julai 2025 nayo korti ya uteguzi wa kufuatilia kesi ya ubadilifu wa milioni 19 dola za Marekani zilizokuwa zimepangiliwa kutekeleza mradi wa ujenzi wa jela ya Kisangani. Masambo haya ya kwanza yalianza huku mshutumiwa akiwa hayupo. Mawakili wake waliomba kusamba kwa mteja wao kwa kibinafsi ili kuwaruhusu kuhakikisha vikaratasi vinavyohusu kesi hiyo. Ombi hilo lilitupiliwa mbali na korti kutokana kwamba lipo kinyume cha sheria. Muda mchache baadaye, mwendesha mashtaka mkuu alisoma karatasi ya mashtaka. Ni wakati alipokuwa akisoma ndipo mshutumiwa Constant Mutamba aliwasili mbele ya korti kuomba samahani kwa kuchelewa kutokana na foleni. Kisha kujielekeza kwake mbele ya korti, msambo yamepelekwa hadi tarehe 23 Julai 2025. Hatua ya kumsambisha mtuhumiwa kuita msaidizi bado kufika, na kupitia hiyo ndipo mambo yatawekwa bayana. Kwa ukumbusho ni kwamba Constant Mutamba anashtakiwa kwa kosa la ubadilifu wa dola milioni 19 zilizokuwa zinatengwa kujenga jela la Kisangani. Kufikia hapo ndipo tumetamatisha taarifa hii ya habari ya Sauti ya Wahamiaji TV ambayo inakujia moja kwa moja kutoka Fizi Center kwenye makao makuu ya tarafa. Nashukuru sana mtazamaji kwa kuweza kutufuata vema. Usisahau kusubscribe, comment, kulike hata kuwasambazia wengine ili wawe wakipata taarifa zetu kwa muda mwafaka. Jina langu ni Asani Muzungu Tony. Hii ni Sauti ya Wahamiaji TV. Endelea kufuatilia chaguo lako.